Watazamaji ambao wanatufuatilia kwenye TV hii, tayari tuko mtaani kufanya zaidi ambavyo unafikiria sisi tunafanya. Tunaenda extra mile. Bana, kama unavyofahamu, tunao tukio kubwa sana ambalo linafanyika tarehe 6 ndani ya Milan Lounge. Tunapita mtaani kwa ajili ya kuangalia namna ambavyo tukio litakuwa kubwa. Tuko na kijana hapa. Mzee, mambo vipi?
Fresh babu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Maduda.
Kazi yako ni hii kuchoma nyama nini? Fresh.
Kazi yangu ni kuchoma nyama hapa.
Kwa hiyo hapa shilingi ngapi?
Nyama hapa 200 200.
Watu wanakula fresh.
Watu wengi sana.
Na biashara inaenda sana.
Biashara unyama hapa.
Okay, sawa. Sasa kesho tarehe 6 mwezi wa 7 kuna tukio ambalo litakuwepo hapo Tarime. Nafikiri unafahamu eti?
Hilo naipata maki nishasikia matangazo mengi sana.
Ni issue gani? Msanii anayekuja unamfahamu?
Msanii nampata ila sema jina sasa ndo changamoto.
Yaani humjui hata jina.
Nyimbo zake nazipata ila sasa jina ni changamoto sana.
Imba kidogo sasa nyimbo yake moja ambayo unaijua. Au tuambie nyimbo gani unaijua kwake.
Yaani ukisema hapo kwenye masuala ya nyimbo maki niko busy sana na nani hizi kazi kwa nampata lakini
Yaani kifupi haujui. Umesikia sikia, yani hajulikani vizuri.
anajulikana sema kwangu mimi jina kidogo ila nchenga.
Sawa, anaitwa Red 19, si ndio huyo?
Ready?
Red 19, si ndio huyo? Si ndio huyo?
Ila hapo kinaonyesha picha yake naweza mpata.
Lakini anakuja kesho, utatokea.
Hapo unyama, si unajua sisi wazee wa viwanja.
Unawajuaje wana? Unawaambiaje wana?
Wana yani full shirt pale Milan ndani ya Milan Road. Yani pale kuburudika kidogo kumsupport maki unyama.
Ili watu wajae. Sawa, tuko na mdogo wangu, njoo basi na wewe kidogo tupige story. Najua unapenda wasanii sana eti. Huyo kijana anayekuja au hivi ni kijana anayekuja eti?
Ndio.
Ni kijana eti? Anaitwa nani?
Yani
Kumbe Yami ni kijana.
wa kike lakini.
Kijana wa kike. Hapo sasa tumeenda sawa. Vipi, unapenda nyimbo gani kwa?
Mimi labda tamu ile ya mimi na baina.
Ile tamu ni chumu. Nami ndio unaisikiliza hapo kwenye iPhone.
Hapana.
Kwenye ile nyimbo unapenda nini?
Mimi nani tu jinsi kipindi kinavyoimba.
So unatamani hiyo nyimbo iimbwe siku hiyo.
Ndio.
Na unaambiaje vijana wenzio kuhusiana kutokea kwenye hiyo show?
Mimi nahakikisha ni show itakuwa ni uhakika na burudani kama vile.
Na watu watokee.
Ndio.
Basi sana nakushukuru. Jina lako nani?
Ezron.
Sawa. Tunapatia mdoli. Na inawezekana hisia zake zote nazimalizia hapa. Mzee, mambo vipi?
Poa kabisa mzee.
Ni muuza nguo nawe pia?
Ndio.
Okay, kwa hiyo shati kama shilingi ngapi?
Shoti kama hii shilingi 12,000 tu.
12.
Hadi jezi.
Okay. Sawa bana, kuna tukio kubwa linafanyika siku ya kesho, ambapo ni tarehe 6 mwezi wa 7 ndani ya Milan Lounge. Wewe unajua ni tukio gani mzee?
Ni msanii, nimesikia ni msanii anakuja.
Msanii gani sasa?
Yami, Yami, Yami.
Yaani kuwa na uhakika basi.
Ni Yami, Yami.
Ili watu wanapokutazama wajue.
Yami, vitu vitamu vitamu, Yami.
Au ni nyimbo gani unakubali za kwake?
Nyimbo zake kweli nimesahau, sio muongo.
Utatokea?
Kutokea muhimu kwa sababu ni
Wewe ulimjuaje kama ni Yami afu nyimbo zake usijui?
Kwa sababu mwenyewe na mabebe wanazienjoy, wananiambia bwana Jumamosi kuna show, kuna show. Kwa hiyo lazima mwenyewe ni show love kwa ajili ya ni muhimu, ni muhimu sana.
Mbona utatokea? Itakuwa ni noma. Wewe unapenda kile kitovu, unapenda ile miuno, unapenda nini?
Mimi napenda sauti na miuno.
Basi unafurahi.
Na muhimu.
Sasa jina lako nani?
Naitwa David.
Unaambiaje watu ambao wanakutazama kuhusiana na show ya Yami?
Na nawaambia watu wasogee Milan. Milan ni sehemu nzuri, show ni kali, lakini pia ulinzi, ni sehemu nzuri, ni sehemu ina uhakika kabisa kwa ajili ya burudani.
Sawa, kameramani nifuate. Maana ukinifuata inakuwa ni vigumu zaidi ili tuweze kuongea na watu na watu tunaongea nao. Blaza vipi? Come on. Na blaza yeye ananikimbia kidogo tumuone. Anaitwa Teacher. Yeye hataki mambo ya kamera. Bwana, jina lako unaitwa nani?
Fati, Fati.
Okay, Fat Bani. Nimekuta umechili hapa kwenye chimbo la kuuza nguo kidogo.
Ah,
Utakuwa unachagua nguo kutoka kwa kesho.
ya.
Kesho tuna tukio kubwa sana la bidada anaitwa Yami. By the way, anakuja pande za TRM. Ni bidada unayemfahamu?
Namfahamu. Msanii mpya.
Okay, msanii mpya. Yuko hapo chini ya usimamizi wa Nande the Princess.
Nani?
Unapenda nini kutoka kwa Yami?
Swaga.
Swaga gani sasa hizo?
Swaga.
Zipi?
Baba, ukiangalia mikato ile.
Mitovu hiyo.
Mnyama. Ana ngoma yake na Mbosso. Mwisho.
Lile la Barnaba remix ile.
Remix. Ukiangalia.
Kuna mstari gani unapenda mle?
Sahau, nimesahau.
Umesahau.
Sawa.
Ila ungetamani ngoma gani iperformiwe pale na Yami siku ya tarehe 6?
Nadhani sikose hiyo remix hiyo.
Lazima apite nayo.
Yeah, lazima.
So unawaambiaje watu wana wa Tarime, wana wa Sirari, wana wa Nyamongo na Musoma?
Mimi nawaambia bana wana, hasa wale tunaopenda watoto wazuri. Njoo tuwaone watoto.
Basi nikushukuru sana sisi.
Mtoto Yami yupo. Nadhani watoto watakuwepo wa kutosha.
Wengi sana. Tutaliliwa sana.
Wakaribie, wakaribie. Nadhani tutacheza na kitovu sana. Furahi sana. Safi.
Sawa basi, una lolote la kumalizia?
Bata na maisha, bata na maisha fresh.
Tule maisha tu.
Tule maisha.
Maisha ni mafupi.
Maisha ni haya haya. Hamna kitu, yani maisha ni haya haya.
Nikushukuru. Jina nani?
Fati.
Sipati, asante. Tunaweza Fati.
Haina noma.
Bana, mimi bado nipo kitaani kama King Daba bana, ni wana ni wengi sana, wana enjoy kila manoma. Baada ya kuniona mtaani kikubwa zaidi, blaza, kaa basi, kaa kidogo tu nani, kaa kidogo tuangalie mambo ni aje mzee.
Tuombea hapa. Unajiingia kazi hapo unakuja kuleta ombea. Nenda ukafanya kazi ujiingie. Unakuja kuingia kwenye show ambayo ikuhusu.
Ngoja basi, ngoja basi, mambo ni aje blaza?
Fresh blaza.
Unaitwa nani?
Naitwa Faraja.
Faraja.
Eh.
Faraja, unapenda nini kwenye maisha yako?
Mimi katika maisha yangu mimi mwanangu napenda kujitafuta.
Kujitafuta.
Kujitafuta uongo. Hapo mimi
Sasa kesho utajitafuta, maana kesho tuna msanii anakuja Tarime, anaitwa Yami, unamjua?
Nani?
Yami.
Yami. Labda ngoma zake mimi nazielewa babu.
Ngoma gani unaielewa ya Yami?
Sasa labda unaweza kunitajia moja hapo nikaelewa hapo nikakwambia kwamba namuelewa.
Nibusu na nikubusu. Amefanya na Barnaba.
Hmm?
Sawa, mambo ni aje mzee?
Hapo kubaya blaza.
Kesho kuna msanii anakuja, unamfahamu?
Aje lakini aje.
Hapo hivi msanii gani mjomba?
Haujui kabisa mjomba.
Yani ni busu ni kubusu.
Hauna taarifa.
Ni nani huyo mwanangu? Tuendelee kwanza na wewe ambao unachukua.
Haumjui msanii anaitwa Yami.
Ni nani huyo?
Yaani namsikiaga tu yenyewe
Yami ni msanii wa kike.
Hata kesho ako anakuja.
Kabeibe.
Eh.
anakuja muziki
Kanakuja.
Eh.
Anatokea Dar es Salaam.
Sasa kanakuja na kiki gani kwanza?
Dar es Salaam.
Ngoja kwanza, ubake anataka kuniuliza ndo hayo.
Dar es Salaam.
Hamna hata kweli yenyewe sisi tunamsikilizia tu. Au staili gani?
Kwa hiyo utatokea?
Natokea tu yenyewe kama ni
Sasa tunatokea kwa maelekezo blaza,
Kwani unapenda nini kwa Yami?
kwa yani apendaga tu ule mwanzi anavyoimbaga tu yenyewe anaimbaga bomba
maelekezo. Kezo ba.
Na mauno,
tu. Anakata ile
Mwanangu mimi akitaka nicheze naye mimi nacheza naye kwa mama yake.
mavitovu nini? Sawa, Blozo, unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa
Jo.
Yo.
Jo bana, kuna show kesho ambapo ni tarehe 6. Utatokea? Unamkubali Yami sana? Ngoma gani unaikubali?
Watanisikia?
Sasa unaambiaje watu?
Mnamwambia bora blaza. Nisikia tu jana uliongezeni mimi tumeona.
Sawa sawa, asante. Yo, call me your boy King Daba na ni Mastermind. Tayari tuko kitaani kwa ajili ya kukusanya tu ushahidi na shangwe pia la mtu mzima Yami ambaye atadrop tarehe 6 mwezi wa 7 hapa hapa ndani ya mji wa Tarime. Niko na mmoja ya watu ambao wanafuatilia game kinoma na ni fans wa msanii mmoja hivi anaimba mapiano sana. Tumwache huyu. Anaitwa Joro. Hivi jina la Joro lilikuja?
Brother Maingo ndo alinipa hilo jina.
Ingo Boy. Kwa nini alikupa ulivyomuuliza?
Akasema mimi ni juaji sana.
Na wewe kweli juaje?
Hamna, sio juaji.
Hivi mtu akikwambia umetoa mimba unamjibu?
Sijawahi na siwezi toa.
Na ukikutana hiyo skendo mtaani?
Sio issue sana, siwezi mind kwa sababu sio kweli.
Sawa, tuna issue ambayo inatokea tarehe 6 mwezi wa 7. Nafikiri unaifahamu.
Ndio naifahamu.
Wewe bidada anayekuja anaitwa nani?
Yaani
Unakubali nyimbo gani za kwake?
ni busu.
Nibusu ambayo ameifanya na Barnaba.
Ndio.
Kwamba ina Nibusu hamna yoyote.
Namchukia.
Ile tiririka hamna.
Anamchukia na nibusu.
Hivi wewe unazitumia pia ku dedicate wa mashemeji?
Nibusu tu ila namchukia.
Ila Nibusu isha dedicate sana.
Namchukia bila kusikiliza.
Ah, Yoro. So kesho naambiaje wanada wenzio? Majoro wenzio?
Naambia tu asije kumuona yani. Ndio hivyo
Na utakuwepo.
Nitakuwepo
Na yule joro mwenzio atakuwepo, yule joro mwenzio Rusi.
Lazima awepo, kwa nini asiwepo? Mimi damu yake niwepo, lazima naye awepo.
Okay. Sawa, cha mwisho?
Cha mwisho naambiwa asikose kumuona Yami.
Sema umepoa sana Joro.
Muona Mnyama, mimi si Mnyamwezi.
Sawa. Bana, Isho Boy tayari mzee wa kitaa. Tunadondoka mpaka maofisini kwa ajili ya kucreate content zenye heavyweight juu ya matukio na vimbwanga vyote ambavyo vinatokea Tarime. Kila kimbwanga tunadondoka nacho. Leo tuko ofisini ndani ya Butterfly Printing, sio hivyo? Nini?
Ni Butterfly Printing.
Okay. Hapa mnajihusisha na nini?
Tunajihusisha na mambo mengi,
Hivyo tarehe 6 mwezi wa 7 Yami anapokuja, tukihitaji printing nzuri na graphic tunakuja.
Yeah, wanatupata tena kwa bei poa sana.
Sasa unapenda pia wasanii na unapenda kusikiliza nyimbo kidogo kipindi unafanya kazi.
Kuhusu wasanii
Hali kipindi unapenda kufanya kazi, usikilize hata nyimbo.
nasikiliza.
Sasa kesho kuna bidada anaitwa Yami anakuja. Yule dada wa Nandy ni busu, nafikiri unamfahamu eti.
Yeah,
Nikikupa mwaliko wa kesho kuja, utaweza kuja? Ulivyo mzuri hivi umepoa.
siwezi nikaja kwa sababu Yami ni mdada ambaye anaachia sana maumbile ya mwili wake.
Kwa nini? Ah, humpendi.
Simpendi.
Kwa unapenda anayejistiri kidogo.
Yeah, kama Nandy,
Kama bosi wake Zuchu, lakini yule vitovu nje nje,
Zuchu, sipendi.
hata ile nguo nje nje,
Yeah, sipendi.
hata ile ni busu.
Sipendi wasanii ambao wapo yani wanapenda matangazo sana. Kila akifanya kitu anajiposti mtandaoni. Shoshi sipendi.
Sema wengine sasa ndio wanapenda hivyo, wengine wanapenda kile kitovu,
Wanapenda lakini mi sipendi.
mwili ule wa baridi wanapenda.
Mi sipendi.
Kwa ndio maana hautakuja. Lakini wale wengine unawaambiaje watu wengine?
Watu wengine unajua ni kila kitu sababu ya mtu. Wengine wanaweza wakaja wakasherehekea vizuri.
Chukua tano hii. Uko Lili. Unaitwa nani jina?
Naitwa Eva.
Asante sana.
Okay.
Huyu ameongea kitu content mpya kabisa na tumemuelewa kwamba Yami aache kuacha kuwa uchi, yani vitovu.
Yami, Yami unaachia.